Ndugu viongozi wakimbiza Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa, waheshimiwa mamea wote wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, ndugu wakurugenzi wote wa wilaya zote za mikoa wa Dar es Salaam na Pwani, ndugu viongozi wote wa serikali, ndugu viongozi wa madhehebu ya dini, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ndugu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru hoye! Dar es Salaam hoye! Mama Samia safi! Safi. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa wa Pwani, awali yote naomba nitumie fursa hii kuungana nawe kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia afya na uzima na hatimaye kuweza kusanyika kwenye viwanja hivi tukiwa na nia njema moja tu ya kukamilisha jambo hili mahususi la kupokea mwenge na kuendeleza kukimbiza kama ambavyo itifaki inatutaka. Ndugu Katibu Tawala Mkoa wa Pwani, awali yote naomba nitumie sasa fursa hii kukukaribisha wewe pamoja na ujumbe wako, lakini pia pamoja na wakimbiza mwenge kitaifa sita pamoja na wale maalumu wawili. Mkoa wa Dar es Salaam umejipanga kukimbiza mwenge huu wa uhuru kwa muda wa siku 5 katika wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, ambapo siku ya leo tarehe 10 mwenge huu utakimbizwa katika wilaya ya Kinondoni, na kesho tarehe 11 utakimbizwa katika wilaya ya Ubungo, na tarehe 12 utakimbizwa katika wilaya ya Ilala, na tarehe 13 utakimbizwa katika wilaya ya Kigamboni, na tarehe 14 tutahitimisha Temeke, na baada ya hapo tarehe 15 tunategemea kwenda kukabidhi katika mkoa wa Kusini Pemba. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa wa Pwani, mkoa wa Dar es Salaam unategemea kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mkoa huu katika umbali wa kilomita 391.27 na unatarajia kutembelea jumla ya miradi 28 yenye gharama ya shilingi bilioni 16.406, ambapo miradi hii iko katika hatua mbalimbali, ambapo ipo iliyokamilika, lakini pia iko mingine ambayo inaendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa wa Pwani, Mkoa wa Dar es Salaam, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanapopokea mwenge huu pia wanaungana na wananchi wote wa Tanzania katika kupokea ujumbe wa mbio za Mwenge wa Taifa mwaka huu, mwaka 2022, unaosisitiza umuhimu wa sensa ya watu na makazi chini ya kauli mbiu sensa ni msingi wa mpango wa maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Aidha, ujumbe huu unaambatana pia na ujumbe wa kudumu wa mbio za Mwenge wa Uhuru kuhusu mapambano dhidi ya VVU ama ukimwi, lakini pia malaria, dawa za kulevya, lishe pamoja na rushwa. Hivyo basi ni vyema tukaendelea kujikinga na magonjwa haya hatari pamoja na kuendelea mapambano dhidi ya rushwa ili kuendelea kujenga uchumi wetu na hatimaye kulijenga taifa letu. Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani, Mwenge wa Uhuru utakapokuwa unapita utakuwa ukihamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam, upendo, amani, mshikamano na uzalendo kwa wananchi. Aidha pia tunatambua mbio za Mwenge wa Uhuru zitahamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi kwa ustawi wa maendeleo ya taifa, na wananchi wote wanatakiwa kujitokeza katika zoezi hilo muhimu la kitaifa litakalofanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Aidha, mpaka kufikia tarehe 30 mwezi Aprili, mkoa wa Dar es Salaam umekwisha kamilisha hatua ya awali ya utambuzi na usajili wa makazi ya jumla ya 800,000 ambayo ni sawasawa na asilimia 99 Nukta tisa mbili. Mwisho, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, naomba kutumia fursa hii kuwakaribisha wakimbiza mwenge wa kitaifa. Mwenyezi Mungu awalinde na kuwabariki safari yenu mnayoianza leo ya kukimbiza mwenge wa uhuru katika mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wana imani kubwa kwenu na wapo tayari kutoa ushirikiano mkubwa uliotukuka ambao tunaamini utakuwa ni ule ambao hamjawahi kuupata sehemu nyingine yoyote. Lakini pia naomba nitumie fursa hii pia kuwahakikishia na kuwashauri ndugu wakimbiza mwenge wa kitaifa wakiongozwa na ndugu Sahil kwamba Dar es Salaam tunaposema ni Tanzania tuna maana hii kwamba kutoka kwenye kila familia unayoifahamu wewe kwenye taifa hili la Tanzania ina angalau mtu mmoja anayeishi Dar es Salaam. Kwa hiyo hata wale wa pwani pia ni wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo pia mimi ningekushauri pia nawe pia ukawa miongoni mwa wale wengi ambao pia ni wakazi wa Dar es Salaam.